Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji, kikundi cha majenerali tayari kiko kwenye kaburi kwa ajili ya kuendelea na tukio la kuzika au la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini.
Waimbaji endelee kuimba.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa hivi sasa ndio unashushwa katika kaburi hili ambalo liko katika sehemu ya makaburi ya familia, akiwa karibu na kaburi la baba yake. Ni majonzi na huzuni hapa kwa familia ya Mzee Mkapa wakati zoezi la kumzika likifanyika hapa kwa taratibu zote za kijeshi kama ilivyo kawaida kwa kiongozi wa nchi ambaye ndio wakati huo alikuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Anapozikwa anazikwa kwa heshima kubwa na kwa taratibu zote za kijeshi. Na sasa hebu tukukumbushe yale ambayo yalizungumzwa na viongozi mbalimbali ambao walipata fursa ya kuzungumza katika mazishi ya Mzee Mkapa. Tutakujuza hayo muda si mrefu kutoka sasa. Hebu tukuache utazame taratibu hizo mara baada ya mwili kuwekwa kaburini. Safari ya mwisho ya Mzee Benjamin William Mkapa, hivyo ndivyo ambavyo inafika tamati. Hatunaye tena, yale mazuri aliyoyafanya yataendelea kuishi daima hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Ndivyo ambavyo anapumzishwa hii leo katika safari yake ya mwisho katika kaburi ambalo ndio sasa litakuwa nyumba yake ya milele hapa katika kijiji cha Lupaso katika wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara, mahali ambapo ndio alizaliwa na kuishi maisha yake ya utotoni. Hiyo ndio familia yake ambayo inaitazama hapo ikiwa katika majonzi na huzuni kubwa, huku faraja ikiendelea kutolewa kwao. Na katika familia wanamzungumzia kama mtu ambaye alikuwa ni mwajibikaji. Jana tulipata fursa ya kuzungumza na mwanafamilia mmojawapo katika matangazo yetu kupitia TBC Review, na alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na upendo, mtu ambaye alikuwa na umoja, mtu ambaye alihimiza uzalendo. Haya, taratibu za mwisho mwisho zikikamilika hapa za kumzika Mzee Benjamin William Mkapa. Wanamzungumzia kama mtu ambaye alihakikisha kunakuwa na mshikamano kwenye familia, alihakikisha yale yote ya kimaadili yanafuatwa kwenye familia. Ndivyo ambavyo sisi tukiwa hapa Lupaso tulivyozungumza na wanafamilia na wakatuambia hayo.
Tuendelee na maadhimisho yetu ya mazishi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aifurahishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Benjamin Mkapa, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Bariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Benjamin Mkapa, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Benjamin, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima, anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumwombee mzee wetu Benjamin Mkapa tunayemfanyia mazishi yake.
Bwana Yesu, umjalie uzima wa milele, e Bwana. Umkaribishe katika kundi la watakatifu mbinguni, e Bwana. Watulize ndugu zetu waliofiwa, e Bwana. Udumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana. Imarishe upendo na imani kati yetu, e Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni, e Bwana.
E Bwana, umjalie mzee wetu Benjamin Mkapa huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako. Na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waamini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni nafasi kwa wahusika wachache kuja kuweka udongo kwenye kaburi.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ufuatao watatusaidia au watatuwakilisha sisi sote kuweka udongo. Tunaanza na wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ukifuatiwa na Mama Anna Mkapa, mwenza wa hayati Benjamin William Mkapa, na watoto Nicolaus, Steve pamoja na Fidea. Atafuata Mheshimiwa Makamu wa Rais, atafuata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atafuatiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, atafuatiwa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, watafuata marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete, atafuata Mheshimiwa Job Ndugai, atafuata Mheshimiwa Ibrahim, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, atafuata mwakilishi wa mawaziri Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na mwisho mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi. Mheshimiwa Rais, karibu.
Na mtazamaji wa TBC1, ni wakati sasa wa kwenda kuweka mashada ya maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa kwa taratibu namna ambavyo zimetolewa na mwongozaji wa shughuli hii wa upande wa jeshi.
Wakati huo waimbaji waimbe wimbo unaofaa.
Ndivyo ambavyo wanaenda. Rais Dr. John Magufuli ndio akiwa wa kwanza kuweka, akifuatiwa na Mama Anna Mkapa na taratibu nyingine ambazo zimetajwa hapo na wale wote waliotajwa kuweka maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa, ambaye ameelezwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi thabiti mwenye utambuzi wa jambo lenye manufaa kwa watu wote na alikuwa shupavu na mahiri. Huyo ni Mama Anna Mkapa, yeye akiweka mchanga kwenye kaburi la mpendwa wake, mume wake Mzee Benjamin William Mkapa ambaye hatunaye tena. Na sasa ni Rais Dr. John Magufuli na yeye anaweka mchanga hapa. Rais Dr. John Magufuli anamwelezea Mkapa kama ndio sababu ya yeye kufika hapo alipo hii leo, na ana maana kubwa kwenye safari ya maisha yake hususan ya uongozi, na yeye ndiye mwalimu yake kwa maana ya menta wake katika safari yake ya uongozi. Sasa ni watoto pamoja na wajukuu wa Mzee Benjamin William Mkapa wakiendelea kuweka mchanga hapa katika kaburi la rais huyu mstaafu wa awamu ya tatu. Mzee Kikwete pia alimwelezea kama mtu ambaye alikuwa akihakikisha changamoto za mahala fulani zinatatuliwa, hususan huko nyumbani kwa. Haya, huyo pia ni miongoni mwa wanafamilia wa Mzee Benjamin William Mkapa, mtoto wake akiendelea kuweka mchanga pia katika kaburi hili la marehemu Mzee Mkapa. Haya, Mzee Mkapa alimzungumzia, Mzee Kikwete alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na shughuli nyingi akiwa waziri wa mambo ya nje. Alipata kumfahamu siku nyingi, ila kila alipokuwa akipata nafasi basi ni mtu ambaye alipenda sana kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wake hususan wa jimbo aliloliongoza wakati huo. Haya, Mama Samia Suluhu Hassan sasa anakwenda na yeye kwa ajili ya kuweka mchanga kwenye kaburi na kisha atafuatiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, na wenyewe wataweka hapa mchanga. Na viongozi mbalimbali ambao wataweka mchanga hapa wanaendelea kutajwa hapa. Huyo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye akiweka mchanga akimwambia kwa heri Mzee Benjamin William Mkapa, utakumbukwa kwa mengi. Na sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, naye akiweka mchanga hapa. Ni huzuni na simanzi imetawala katika kijiji cha Lupaso hapa, mahali ambapo alizaliwa mpendwa wa wengi Mzee Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Na sasa ni Jaji Mkuu wa Tanzania naye anaendelea kutajwa hapo. Huyo ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, naye akiweka mchanga katika kaburi la Mzee Mkapa. Wakati huo tukiendelea kukukumbusha yale yaliyosemwa na viongozi mbalimbali, nilikuwa nikikwambia Mzee Kikwete yale aliyoyazungumza. Alisema pia ni mtu ambaye alikuwa hajali kusifiwa, alitaka yenye manufaa, na anasema alikuwa na uwezo wa kujenga hoja, na anasema alikuwa akimhusudu sana kwa hayo. Huyo ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye anaweka mchanga sasa kwenye kaburi la Mzee Mkapa. Mzee Kikwete pia anasema yeye alikuwa waziri wake wa mambo ya nje kwa takriban miaka 10 na alijifunza mengi kutoka kwake. Anasema alipokuwa akipitia wakati mgumu enzi za uongozi wake ndio alikuwa mshauri wake. Haya, sasa ni Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye akiweka mchanga, huku spika wa Baraza la Wawakilishi kule upande wa Zanzibar naye akielezwa Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, naye akiweka mchanga. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuweka mchanga hapo, na Sasa niendelee kukufahamisha mengine yaliyozungumzwa na Mzee Mwinyi ambaye naye alipata fursa ya kuzungumza. Huyo ni mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, naye akiweka mchanga hapo. Alafu na sasa na viongozi mbalimbali wanaendelea kuweka mchanga katika kaburi la Mzee Mkapa. Sasa ni mkuu wa majeshi Venance Mabeyo, jenerali huyu, na yeye akiweka mchanga hapa akiwa amevalia sare zake za kijeshi. Taratibu zinaendelea kukamilishwa za kuweka mchanga na sasa viongozi mbalimbali wakubwa wakiwa wameweka mchanga. Na sasa ni Askofu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC wa Katoliki akiwa naye amepata fursa pale ya kuweka mchanga ikiwa ni ishara ya kumwaga Mzee Benjamin William Mkapa. Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi yeye alimzungumzia Mkapa kwamba alikuwa ni mtu mwema, mzuri, mchapakazi, ila alikuwa ni mtu asiyetaka masihara kabisa. Mwongozaji wa shughuli kwa upande wa jeshi ameeleza kwamba kinachofuata sasa ni kufunika sasa kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa. Ama kweli sasa hatunaye tena. Mambo yake mazuri yataendelea kuishi na Watanzania wataendelea kuyaenzi na yataendelea kuwepo hapa katika taifa la Tanzania daima. Rais Dr. John Magufuli na familia ya marehemu wakiwa katika huzuni na simanzi kubwa katika siku hii ambayo hapana shaka itaandikwa katika historia ya Tanzania leo Julai 29 mwaka 2020 hapa katika kijiji cha Lupaso. Mzee Mwinyi wakati akizungumza aliendelea kusema kwamba Mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amsamehe yale yote, ampumzishe akiwa hana doa na karatasi nyeupe, na akawa anaendelea kusema kwamba watu hawana budi kuyaenzi yale mazuri ambayo aliyafanya, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana masuala ya maendeleo. Niko na mwenzangu hapa Paul Alphonse, tukihakikisha wewe unapata yale yote ambayo yanaendelea hapa kwa niaba ya timu nzima ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC ambayo imepiga kambi hapa kwa ajili ya kukufahamisha kuhusu msiba huu mzito, tukiwa katika siku 7 za maombolezo yaliyotangazwa na Rais Dr. John Magufuli.
Na mtazamaji, wakati askari hao wakiweka taratibu za kufunika sehemu hiyo alikolazwa hayati Benjamin William Mkapa, nikukumbushe tu kwamba vile vile viongozi wengine wamezungumza akiwemo Ali Hassan Mwinyi ambaye yeye ni rais wa awamu ya pili, na amewaomba Watanzania kumwombea hayati Benjamin William Mkapa, lakini vile vile kusamehe yote ya kibinadamu yaliyotokea, lakini vile vile amempongeza kwa hatua zake madhubuti alizochukua za kuinua uchumi na kutolea mfano wa yeye binafsi maisha yake yalivyokuwa, na kwamba kusisitiza kuwa kutoka kuvaa viatu mara mbili katika ujana hadi kuwa na utaratibu wa kuvaa viatu kila siku. Hayo ni maendeleo na kwamba ni jitihada kubwa zimefanywa kufikia hatua hiyo. Naam, vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wakiendelea na zoezi la kufunika nyumba ya milele ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa na kutoa heshima ya kijeshi kwake.
Waimbaji mwendelee.
Rais Dr. John Magufuli, mbali kama alivyosema Ana ya kwamba huyu ni miongoni mwa viongozi ambao wamemkuza binafsi na kumtoa na hadi kuonekana, na mara kadhaa amesikika akisema kwamba pengine bila hayati Benjamin William Mkapa asingekuwa waziri ama pengine asingekuwa rais. Na vile vile amewashukuru wa kamati ile ya maandalizi ya kitaifa, lakini vile vile ametoa shukrani zake, amezielekeza kwa viongozi wa dini na amemwelezea hayati Mkapa kwamba alikuwa ni mzalendo, na hii leo ameweka wazi sababu Za marehemu hayati Mkapa kuzikwa hapa ni kwamba yeye alikuwa ni mzalendo na alipenda kuzikwa nyumbani, japokuwa serikali ilikuwa imetenga eneo Dodoma ambalo yeye Rais Dr. John Magufuli amesema kwamba amebakisha eneo dogo na lingine amegawa ama ameelekeza ligawiwe kwa wananchi. Hivyo amesema huo ni uzalendo unaopaswa kuiga kwa watu kujali kule walikotoka, kama ambavyo amefanya hayati Benjamin William Mkapa kwa kuchagua kuzikwa kijijini kwake Lupaso. Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wakiendelea na jitihada hizo za kurekebisha eneo hilo na kufunika nyumba hiyo ya milele ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa.
Endeleeni.
Vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wakisaidiana na wapiganaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakiweka vile vifuniko vya nyumba ya milele ya hayati Benjamin William Mkapa katika sehemu hiyo. Na kuna itifaki zaidi ya kijeshi ambayo pengine inatarajiwa, na hii si nyingine ni ile ya kupiga mizinga 21 kwa ajili ya heshima ya mwisho kabisa ya kiongozi huyu aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2005.
Taratibu za mwisho za kufunika kaburi zikiwa zinaendelea hapa, tulikuwa tukikufahamisha pia yale ambayo yamezungumzwa na viongozi mbalimbali waliopata nafasi ya kuzungumza hapa wakati wa safari hii ya mwisho ya Benjamin William Mkapa. Wapo viongozi mbalimbali ambao pia wamezungumza kutoka ndani na nje ya Tanzania tangu msiba wa mzee Benjamin William Mkapa ulipotokea kule jijini Dar es Salaam. Na hapa Tanzania mengi yamezungumzwa na watu wa kada mbalimbali wakiwemo viongozi. Dr. Hussein Mwinyi ambaye yeye ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwa upande wake alisema atamkumbuka Mkapa kwa hatua kubwa ya mchango wake katika kupigania maslahi ya nchi. Alisema kwake binafsi Mkapa ndiye aliyemuibua na amemfanya atambulike katika utendaji ndani ya serikali na kwamba amefanya naye kazi kwa karibu, hivyo tahakikisha mengi aliyomfundisha anayaenzi na kuyafanyia kazi. Alisema amejifunza ukarimu na kutumia uwezo wake katika kupigania maslahi ya nchi, hivyo ni wakati wa wananchi kutambua Mkapa alikuwa mzalendo wa kweli mwenye kutetea maslahi ya nchi ndani na nje, hivyo ni muhimu kuwa na subira na kufuata yale mema aliyoyahimiza. Dkt. Bashiru Ali, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yeye alisema chama kilimhitaji sana rais mstaafu Mkapa, hasa wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Alisema hawezi kutoa siri za mkakati wa uchaguzi huo ndani ya chama, lakini wanayo hazina ya mengi, hususan mchango wake katika kuelekea katika kinyang'anyiro hicho.
Dkt. Bashiru alisisitiza wanachama wa CCM kuendelea kumwenzi Mkapa kwa mema na mazuri mengi aliyoyaasisi, ikiwemo kujenga chama imara chenye kuzingatia falsafa zake. Nikimnukuu, alisema Watanzania na wanachama wa CCM tunayo mengi ya kujivunia ya marehemu Mkapa, lakini kubwa ni mchango wake katika kujenga misingi ya nchi ya haki. Yeye ndiye mwanzilishi wa ofisi ya msajili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Bunge na vilevile kufungua milango ya uhuru wa vyombo vya habari. Hivyo ndivyo alivyosema. Naendelea kukufahamisha kuhusu watu mbalimbali, hususan viongozi, namna walivyomzungumzia Mkapa. Nyuso zinazoonekana hapa ni za maombolezo, huzuni na majonzi. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir yeye alisisitiza haja ya taifa kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba mzito, na alisema ni wakati wa maombolezo, hivyo ni muhimu kuwa na subira na kutumia msiba huo kuenzi mema na mazuri aliyoyafanya kama urithi kwa taifa la Tanzania. Kinachoendelea hapa ni taratibu za mwisho za kufunika kaburi la mzee Benjamin William Mkapa ambaye sasa tunatambua kwamba hatutamuona tena baada ya mwili wake kuwekwa hapo, ila falsafa zake na mazuri yake aliyoyafanya yataendelea kuishi daima katika taifa la Tanzania. Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilal yeye alisema Mkapa ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake mkubwa wa taifa na ni vyema kuendelea kumwenzi kwa kazi alizozifanya. Alisema ni vyema vitu vilivyopewa jina la marehemu rais huyo kuendelea kuenziwa kwa kuwa alikuwa mstari wa mbele kujenga heshima ya nchi katika muungano wa Afrika Mashariki na usuluhishi wa migogoro ya kimataifa. Sumaye ambaye na yeye ni waziri mkuu mstaafu alifika nyumbani kwa marehemu Mkapa na kumwelezea kuwa ni mtu ambaye alifanya kazi kwa uwazi na ukweli enzi za uongozi wake. Alisema akiwa msaidizi na waziri mkuu wake katika kipindi cha awamu ya tatu katika miaka takriban 10, anatambua mchango wake mkubwa wa mabadiliko ya kimaendeleo hususan katika biashara, uwekezaji kwa kufanya marekebisho mbalimbali. Nikimnukuu, alisema tulianzisha vitu vingi ikiwemo TRA, mamlaka mbalimbali ili kudhibiti mifumo na kuwa na biashara huru, huku akiboresha maisha na maendeleo ya jamii katika sekta muhimu ya elimu kwa kuwawezesha walimu na kuweka mazingira bora ya afya, miundombinu na sekta nyingine. Alitoka madarakani akiwa amehakikisha kuwa kuna mabadiliko yenye tija. Haya, zoezi la kufunika kaburi hili bado linaendelea hapa kwa taratibu za kijeshi. Mazishi yake yameongozwa kijeshi, viongozi mbalimbali wakiwa katika majonzi na nyuso ambazo zina huzuni hapa katika kijiji cha Lupaso, mahali ambapo alizaliwa na ndio nyumbani kwao hapa ambapo alitaka mwenyewe apumzishwe.
Wachache endeleeni kuimba.
Haya, tuendelee kukufahamisha yale yaliyoendelea kuzungumzwa na viongozi mbalimbali tangu mauti ilipomfika mzee Benjamin William Mkapa. Na sasa ni kuambie tu ambayo ameyasema Kanali Lubinga. Yeye alisema yeye ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM, siasa na uhusiano wa kimataifa. Huyu ni kanali mstaafu Ngemela Lubinga ambaye alisema msiba huo ni mzito kwa kuwa Mkapa amekisaidia chama kwa mengi akiwa waziri wa mambo ya nje, na alimfahamu miaka ya 1980 katika vita ya Uganda ambapo alisimama imara kuonyesha uwezo wa Tanzania katika vita hiyo. Alisema amefanya mambo ya ushirikiano wa kimataifa na usuluhishi kwa kiwango kikubwa na kusimamia uchumi ipasavyo, huku akiwa nguzo kubwa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ufalme wako, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe.
umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen.
Sasa Mhashamu Baba Askofu atachora alama ya msalaba juu ya kaburi na baadaye atausimika msalaba huo mahali pake.
Kaburi hili libarikiwe kwa ishara ya msalaba huu uliobarikiwa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mzee wetu Benjamin Mkapa aliyekombolewa kwa ishara ya msalaba na ambaye mwili wake unalala sasa ndani ya kaburi hili, ajaliwe kumwona mkombozi wake katika uzima wa milele mbinguni.
Walau beti mbili.
Ee Mungu, siku zako zadumu bila mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima mioyoni mwetu kwamba uzima wetu ni mfupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze duniani hapa katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tupate mwishoni kufika salama kwenye ufalme wako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni nafasi ya kuweka mashada na maua kadiri ya taratibu utakavyoelekezwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni uwekaji wa mashada ya maua kwenye kaburi la mzee wetu mpendwa wetu ambaye leo tunamuaga. Lakini kwa ruksa yako Mheshimiwa, kabla hatujaweka mashada ya maua, naomba niwakumbushe tena waombolezaji kwamba baada tu ya uwekaji wa mashada ya maua, gwaride litaendelea na taratibu za mazishi, na hapo ndiyo itakuwa ni muda ambapo mizinga 21 itapigwa. Kama tulivyoeleza awali, mizinga hiyo ni salama, haina madhara yoyote, hivyo tunaombwa sote kuwa watulivu. Lakini kutokana na kishindo cha mizinga hiyo kuwa ni kikubwa, kama unahisi kuna dalili yoyote kishindo hicho kinaweza kikakudhuru, basi kwa wakati huo baada ya uwekaji wa mashada unaweza ukasogea pembeni kidogo, alafu baadaye utarejea baada ya shughuli hiyo. Lakini vile vile kwa wenye magari, tafadhali madereva popote mlipo, tunaomba mkafungue vioo vya magari yenu ili kuzuia madhara yoyote ambayo yanaweza kutokea. Tunaomba hilo ni muhimu. Madereva tafadhali, tutaomba mkafungue vioo vya magari yenu angalau mpaka nusu wakati tukio hilo la mpigaji wa mizinga 21 inaendelea. Lakini vile vile kwa majirani, nyumba zetu kama ni zina vioo katika madirisha, tafadhali Tunaomba vioo vya madirisha hivyo viweze kufunguliwa, vile vile kuzuia madhara yoyote yanayoweza kutokea kutokana na mtetemo na kishindo cha mizinga hiyo. Vile vile, ndugu waombolezaji, wakati mizinga hiyo inapigwa, tutaombwa tusizibe masikio yetu, badala yake tuache wazi vile vile na midomo yetu tusifunge. Asante sana, tunaomba tuendelee na tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Lakini vile vile kwa wajawazito, tafadhali, wakati tukimaliza kuweka mashada ya maua, basi tutaomba nasi tusogee pembeni kidogo, mbali kidogo na eneo hili, ili kuzuia madhara yoyote yasitokee. Asante sana, tunaomba tuendelee na tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa ni wakati wa kuweka mashada ya maua kwenye kaburi la mpendwa wetu. Tafadhali ni muombe mke wa marehemu Mheshimiwa Mama Anna Mkapa ili aje aweke taji. Karibu mama. Familia nafasi yao. Pamoja na familia Nicholas pamoja na mkewe na Steven pamoja na Fidea. Tujumuike pamoja na mama.
Kaburi limemaliza kufunikwa hivi sasa na familia inakwenda kuweka shada la maua. Huyo ni Mama Anna Mkapa na ni mke wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa, akienda kuweka shada la maua akiwa ameambatana na familia yake, watoto wake wawili aliobahatika kupata na marehemu Mkapa pamoja na familia nzima kwa ujumla, wakienda kuweka hapo shada la maua, na kisha taratibu nyingine zitaendelea kuelezwa na mwongoza shughuli hapa kwa upande wa jeshi. Hilo ndio shada la maua ambalo atakwenda kuliweka hapo katika kaburi mara baada ya taratibu za kulifunika kukamilika hapa katika eneo hili. Kaburi lake tumekujuza tangu awali, lipo karibu na kaburi la baba yake mzazi Mzee William Mkapa, na kaburi la mama yake mzazi ndilo ambalo linafuata, na makaburi mengine ya familia hapa hapa nyumbani kwao katika kijiji cha Lupaso mahali tulipo sasa, ndio shada la maua linakwenda kuwekwa. Endelea kufuatilia taratibu zinazoendelea hapa za kijeshi, na baadaye umeambiwa mizinga 21 itapigwa hapa ikiwa ni ishara ya heshima kubwa kwa kiongozi wa nchi ambaye alikuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wakati huo akiongoza serikali ya awamu ya tatu kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. TBC tuko hapa kukufahamisha kila hatua, kile ambacho kinaendelea katika msiba huu mzito kwa taifa katika siku hizi 7 za maombolezo ya taifa la Tanzania.
Asante. Naomba sasa Mheshimiwa Rais uambatane na marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete kwa ajili ya kuweka taji la maua. Karibuni.
Haya, sasa Rais Dr. John Magufuli akiambatana na marais wastaafu kwenda kuweka maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Mkapa. Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, amesogea mbele kwa ajili ya kufuata taratibu hizo muhimu kwa mujibu wa taratibu za kijeshi ambazo zinaendelea katika mazishi ya Mzee Benjamin William Mkapa, maelekezo yakitolewa pale kwa ajili ya wao kwenda kuweka maua kwenye kaburi hili ambalo lipo katika sehemu ya makaburi ya familia kijiji cha Lupaso, mahali ambapo Mzee Mkapa alizaliwa na ndipo nyumbani kwao hapa, na mwenyewe alipenda kuzikwa hapa. Ndio shada la maua hilo linasogezwa ili wapate kuweka. Rais Dr. John Magufuli, rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete, kwa pamoja wanaweka hayo mashada ya maua hapa. Tuko bado katika matangazo ya moja kwa moja ya msiba mzito wa taifa la Tanzania. Vilevile Afrika itaendelea kumkumbuka kama mwanadiplomasia mahiri kweli kweli aliyesuluhisha migogoro kadha wa kadha, ukiwemo mgogoro wa Kenya wakati wa uchaguzi mkuu, vilevile mgogoro wa Sudan Kusini. Na atakumbukwa sana kwa hayo, na ndio maana taifa la Kenya lenyewe pia lina maombolezo ya siku tatu, ikiwa ni ishara ya kumwenzi Mzee Benjamin William Mkapa. Hiyo ndio familia yake ambayo unaitazama hapo hivi sasa, Mama Anna Mkapa pamoja na watoto wake wawili pamoja na wajukuu na familia kwa ujumla, wakiwa na nyuso za huzuni hapo. Haya, tayari wamemaliza kuweka mashada ya maua. Hii leo tunawaona wakiwa watatu, mara zote tulikuwa tukiwazoea wakiwa wanne katika shughuli mbalimbali. Ndio hivyo tena, Mkapa hatunaye tena hapa Tanzania. Bila shaka picha waliopiga wakati fulani wakiwa wanne kwa pamoja itaendelea tu kuwa kumbukumbu, na sasa wakipiga tena picha watakuwa watatu tu. Ni huzuni, majonzi na simanzi kubwa kwa Watanzania. Uzuri ni kwamba yale mazuri aliyoyafanya yataendelea kuenziwa na Watanzania. Na sasa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye amefuata kwenda kuweka maua katika kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa, akishika sasa shada la maua akiweka na yeye hapo akiendelea na maombolezo ya Mzee Benjamin William Mkapa, Mama Samia Suluhu Hassan. Na taratibu zinaendelea kutajwa na muongozaji wa shughuli upande wa jeshi. Anayefuata sasa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye akienda kuweka shada la maua, na yeye anamzungumzia Mkapa kama mtu ambaye alimfundisha mengi enzi za uongozi wake. Anapewa sasa shada la maua kwa ajili ya kuweka pale kuzunguka kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa. Ni shughuli ya mazishi inaendelea hapa katika kijiji cha Lupaso. Hebu nikuache uendelee kutazama wakati maombolezo yakiendelea hapa.
Mama Majaliwa, karibu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, huku Mama Majaliwa akitajwa na yeye asogee pale ili waweke shada la maua pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Huyu ni Mama Mary Majaliwa akiambatana na mumewe kuweka shada la maua hapo katika kaburi la Mzee Mkapa. Taratibu za mwisho mwisho za mazishi ya Mzee Benjamin William Mkapa zikiendelea hapa, akipumzishwa hapa katika nyumba yake ya milele.
Asante. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, karibu.
Na sasa ni Balozi Seif Ali Idi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, akishuka hapo kuelekea na yeye kuweka shada la maua kwa mujibu wa maelekezo ambayo yanatolewa na utaratibu mzima ambao unaendeshwa kijeshi katika mazishi ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa wakati huo akiwa kiongozi wa Tanzania katika awamu ya tatu kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, akikumbukwa kwa kuanzisha mengi ambayo yameendelea kuwepo mpaka hii leo, ikiwemo Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ambayo imefanikiwa kuhakikisha Tanzania inafikia uchumi wa kati miaka 5 kabla.
Tafadhali viongozi ambao mmekuja na wenza wenu, tutakapowaita tutaomba muje na wenza wenu.
Anaweka sasa shada la maua Balozi Seif Ali Idi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Asante. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi. Karibuni.
Sasa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Spika wa Baraza la Wawakilishi wakiwa wameambiwa wasogee na wenyewe waweze kuweka mashada ya maua. Hao ni wakazi wa Lupaso, wakazi wa Masasi na wale wa jirani pamoja na mikoa mbalimbali Tanzania wakiwa wamekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho Mzee Mkapa. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi na Naibu Spika Tulia Ackson wakiwa wameambatana pamoja kwa ajili ya kwenda kuweka shada la maua hapa kuzunguka kaburi la Mzee Benjamin William Mkapa, wakiweka kwa pamoja hapo ikiwa ni ishara ya huzuni, majonzi, simanzi, wakimuaga mpendwa wao.
Asante. Namwomba Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Omar Othman Makunga, Jaji Mkuu wa Zanzibar.
Jaji Mkuu wa Tanzania pamoja na Jaji Mkuu wa Zanzibar wakiongozana pamoja na wenyewe kwa ajili ya kwenda kuweka shada la maua katika kaburi la Mzee Mkapa.
Asante. Mheshimiwa Dr. Gharib Bilal, Makamu wa Rais mstaafu na mwenza wako, karibu.
Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Gharib Bilal akishuka sasa pamoja na mke wake wakienda kwa pamoja kuweka shada la maua katika kaburi la Mzee Mkapa. Ndio hao sasa unawatazama wakisogea hapo kwa ajili ya kuweka shada la maua. Makamu wa Rais mstaafu Dr. Gharib Bilal yeye anasema Mkapa ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake mkubwa wa taifa na ni vyema kuendelea kuenzi kazi zake. Aliyazungumza hayo mara mauti ilipomfika Mzee Benjamin William Mkapa. Alisema ni vyema vitu vilivyopewa jina la marehemu huyo